Kwa wengi nyasi ni zulia ya kukanyaga, lakini kwa baadhi ya Wakenya ni mabunda ya noti.
Jina yangu ni Sir Peterson Nyomo. Nafanya hii kazi ya nyasi.
Wakenya hawa wameifanya nyasi rasilimali inayowapa riziki ya kila siku, wanunuzi wakiifanya malighafi ya chakula cha mifugo au kuezeka paa almaarufu kama makuti.
Na wateja tunapata, yani wale wanalisha ng'ombe, sungura na hata wale wana nini makuti. Changamoto ni nyingi kwa jamii kututelekeza, yani mnatengwa, unaona ni kama watu wanakudharau yani. Na wengine wanaona yani ni kama usalama yao inathreateniwa juu hii nyasi wakati haijanunuliwa huwa tunai.
Uusangi kila siku, hata unaweza kaa wiki nzima ukiwa hujauza. Naendaka unakuta mahali kwingine kuko na maji, hata mnashindwa na kuingia.
Wakati ya mvua nyasi inakuwa nyingi, but kwa bei tunakuwa tuko chini sana juu iko nyingi kila mahali inapatikana.
Licha ya changamoto wanazokumbana nazo, biashara hii inawasaidia kusukuma gurudumu la maisha, ila tu wana matamanio mengine.
Mi nikipata pesa naweza weka biashara ingine.
Na ile matarajio tunataka, yani ile usaidizi tunaweza taka ni hizi fund za vijana na ya vikundi, juu tumeform vikundi na si vijana tunaweza penda hata si tukipatiwa hizo pesa za kujiendeleza tunaweza jiendeleza na tupate kazi ingine bora, tupate maisha poa.
Siku hizi hakuna kazi ya mwanamke ama mwanaume. Kazi ni kazi.
Ama kweli kazi ni kazi, mradi inakufaidi. Ni changamoto kwetu sisi wote wanaodunisha na hata pengine kulalamika eti kwamba hamna kazi. Kazi ipo, swali ni je, umo tayari kujihusisha na kazi zinazodunishwa ila zinakupa riziki ya kila siku? Kelvin Kihara, makala ya Juhudi za Mchwa, kaunti ya Kiambu.